Naomba tena nitoe pole kwa mkasa wa moto uliotokea. Nimeenda kuangalia pale Malindi pale moto ule uliotokea. Tunashukuru Mungu hakuumia mtu, lakini madhara tumeyaona. Tumeyaona na tunashukuru wote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watumishi wote mlioko hapa na Serikali ya Muungano kwa kushikana mkono walao kuokoa tulichoweza kuokoa, na ujenzi niliouona hapa wa maabara ya muda iliyotengenezwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kufanya kazi. Poleni sana, lakini nawashukuru kwamba mmesimama imara na mmeliangalia janga hilo kama ni fursa vile vile ya kuweka msukumo mkubwa wa kujenga maabara mpya hapa Buyu na kuendelea kuweka msukumo mkubwa huku. Na napenda kutoa shukrani za pekee kwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwanza yule ni rais mstaafu, heshima yake iko pale, sio jamani? Kwa hiyo unapomkuta yeye kama mkuu wa chuo tunamuona rais mstaafu. Kwa maana hiyo alikuwa na kila sababu ya kukaa sasa, kwa sababu kafanya kazi kubwa sana kabla hatajawa rais, alafu kakaa rais wetu miaka 10, kafanya kazi kweli kweli. Sisi tuliofanya kazi naye tuliona wakati mwingine tumekaa kwenye kikao mpaka saa 9 usiku, siwezi kusahau. Lakini bado kama mkuu wa chuo anafuatilia kwa makini shughuli zote za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sana, anazifuatilia, ananipigia simu siku nyingine, tuambie sasa hivi mmefikia wapi? Na huku nimeambiwa na makamu mkuu wa chuo kwamba hata hapa shughuli ilivyokuwa anakwenda alikuwa anakuja mara kwa mara kufuatilia mwenyewe. Mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kweli tunamshukuru sana, very proud kuwa na chancellor wetu ambaye ni mfuatiliaji namna hiyo. Na kwa maana hiyo leo nimekuja, Mheshimiwa Mbunge, umenipongeza kwamba sikuja hivi hivi mikono mitupu, lakini kwa kweli ni kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba fedha tulizopata zile za mradi wa World Bank ambao ni karibia takriban trilioni 1, kwamba msiende tu mkaendeleza kile kile mnachokifanya, nendeni tofauti kidogo, nendeni huko mikoani, sambazeni fursa hizi nchi nzima na zitumieni kwa ajili ya kuunda ajira, kwa sababu mradi wenyewe unaitwa Higher Education for Economic Transformation. Sasa mkahakikishe kwamba kweli mnachoenda kufanya kinaleta economic transformation. Kwa hiyo fedha hizi zisibaki main campus anapokaa Profesa William Anangisye au UDOM pale zisiketi tu Institute of Financial Management, tuzione zinatawanyika. Na mtawanyo huo ndio fursa hiyo imetokea hapa Institute of Marine Science. Kwa sababu tulivyokaa tukaanza kuzipanga na tukikumbuka, tunakumbushwa na chancellor wetu kwamba ujenzi pale umekwama. Watu wasidhani kwamba nyie elimu ya juu ni swala la muungano, msio kwamba mnatelekeza mahali popote. Okay, kuna ujenzi Butiama lazima tumalize, lakini kuna ujenzi Buyu Kiembe Samaki umalizike. Kwa hiyo tumekubali wito huo, Mheshimiwa Rais ametuambia, ametuelekeza. Hapa tumekuja na dola milioni 5. Hazipo mfukoni. Sinazo mfukoni humu, lakini kwa kweli ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakwenda Tabora, tunakwenda Kigoma, tunakwenda Geita, tunakwenda Mara, tunakwenda Rukwa, tunakwenda Lindi, tunakwenda Ruvuma, tunakwenda Singida, tunakwenda Manyara, tunakwenda Tanga, tuko Suza, tunakuja Suza. Lakini na Institute of Marine Science haijasahaulika. Dola milioni 5 hizo zipo, anazo na ni makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mahali ambapo ujenzi utafanyika na kutizama mwenyewe athari za ule moto na jitihada ambazo zimefanyika. Na Profesa Anangisye, mimi nakupongeza sana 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 kwa uongozi wako. Nimeona unavyotumia fedha vizuri. Kwa hiyo mimi wala sina wasiwasi Dr. Hosea. Pale chuo kikuu kuna mataa barabarani, bajeti haijaongezwa. Lakini kuna vitu vingi chungu mzima vinafanyika pale. Kwa hiyo tukimpa hela hizi tunajua usimamizi wake utakuwa mzuri. Hatuna wasiwasi nawe kabisa Profesa. Kwa hiyo ndio nimekuja kuliona na nimefurahi. Nimefurahi kwamba ujenzi huu kwanza ramani yake nzuri, inavutia, inapendeza. Na michoro yake ni mizuri, inavutia, inapendeza. Ni wajibu wetu kukamilisha ujenzi huu ili kazi ianze. Kwa hiyo kazi inavyoanza, na ili nitalisema tu japo huwa napata kigugumizi, naomba chuo cha ardhi, chuo kikuu cha ardhi waje wakague kazi walioisimamia hapa, yale tuliyoyaona, mapungufu tuliyoyaona. Hatutoruhusu chuo chetu kikuu chochote ambacho kinafundisha wataalamu alafu kisimamie kazi isiridhishe. Sasa nilichokiona kidogo pale kwenye tiles pale, kwa kweli nakuomba, tutamwomba Vice Chancellor mwenyewe aje, najua hakuwepo, Hakuwepo yeye, waje waangalie, kwa sababu tunataka tukiona chuo kikuu hata cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, hata Mbeya, wakisimamia kazi, kwa sababu tunaamini wao wanafundisha watu wetu vizuri, ile kazi iakisi ule ubora ambao tunatarajia. Kwa hiyo chuo kikuu cha ardhi hapa, walao pale tulipopitia pana mapungufu, naamini watakuja kutizama, na kwa sababu mkandarasi anayekuja kujenga huku ni yule yule, amalize ile kazi. Amalize hata kama muda wake umepita, zile tiles hazikubaliki, amalizie, wala hatutaki ugomvi na mtu. Hatutaki ugomvi na mtu, amalizie. Na huku tunakoenda, kama atakayesimamia ni chuo cha ardhi, na mimi nitamuiga mkuu wa chuo, nitakuwa nakuja mara kwa mara hapa. Na ujenzi huu utakapoanza, tutakuwa tunapita kila siku kuangalia nini kinachoenda. Tunajua wewe profesa ni msimamizi mzuri, tusaidiane na naibu wako hapa, tusimamie ujenzi uende kwa ubora unaotakiwa. Hizi hela zimechukuliwa ni mkopo ambao ni kama bure tu, hauna riba, ni mkopo mdogo sana, lakini si utalipwa. Utalipwa manake. Kwa hatuwezi kuja hapa tukajenga shagala bagala, hatutokubali. Na mimi nasema kwa hakika, na nasema sitaki ugomvi, lakini wale ambao watakabidhiwa hasa taasisi za serikali kusimamia ujenzi huu, najua shirika la nyumba la taifa National Housing Corporation wamepewa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, wamesimamia, wanajenga wenyewe. Chuo cha ardhi napenda kipewe kazi zaidi, chuo kikuu kisimamie. Mbeya najua wanasimamia, lakini kufumua uongozi wale walioko chini yetu haitatupa shida kama tutaona ujenzi shagalabala. Kwa nini? Kwa sababu utaalamu upo, wala sio shida kabisa. Pale chuo kikuu cha ardhi wataalamu wapo, tunajua, tunawajua hata kwa majina. Kwa hiyo usimamizi wao ukifanyika, tunataka tuone unaakisi, tusifanye kwa kulipua. Lakini jingine kubwa ambalo amezungumza vile vile mheshimiwa mbunge hapa ni kwamba kila mtu anazungumza kuhusu elimu, kwamba tuende kwenye elimu ujuzi. Sasa vyuo vikuu vinaenda kwenye elimu taaluma academic. Hatuwezi kuacha academic. Kama yale alikuwa anaonyesha yule anaitwa Fatma, sio? Yale mambo ya kuweka umekuza nini na kuangalia kwenye maji, lazima tuende nayo, hatuwezi kuiacha. Tunahitaji researchers watakaokuwa na push to frontier of knowledge. Ndio kazi ya vyuo vikuu, kwamba wanafanya research. Nyingine mtu kiangalia hujui hata itatusaidia nini, lakini wanafanya utafiti kwa sababu kesho na kesho kutwa watatusaidia. Hatuwezi kuacha hiyo. Lakini kwenye hizi fedha tunazoenda huku, tunataka tuende kwenye ujuzi zaidi. Uzuri hii taasisi ya sayansi ya bahari imekaa kiujuzi zaidi. Imekaa kiujuzi zaidi. Na mheshimiwa mbunge ulisema lile, lakini nilifafanue. Tayari wanajifunza kuogelea, wanajifunza. Mmeniambia kwamba wanafanya ile inaitwa mariculture, ufugaji wa samaki wa bahari, si ndio maana yake? Na mnafanya ile nyingine ya ufugaji wa samaki majini. Vitu kama hivyo. Sasa tungeomba bado tupitie mitaala kwetu wa chuo. Hebu tupitie tuangalie tunaweza kuongeza nini. Alichosema mbunge hapa, mheshimiwa mbunge, ni kile wakati nilivyouliza hawa wanapoenda kuvua wanaendaga na hizi ngalawa? Hapana. Kwa nini hatutarajia wanafunzi wavue kwa ngalawa wakihitimu? Sawa, hata mimi sitarajia wakihitimu watavua kwa ngalawa, lakini unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Kwa sababu wanafunzi waingie kwenye ngalawa wakajaribu kidogo, waone kama wanaweza kwenda usiku na makarabai yale kuvua, waende kwenye makambi ya wavuvi, waende wakaangalia watu wavuvi hapa wanatoka, wanaitwa ni dako, wanaita nini ile? Wanaenda Mafia, wanaenda wanazunguka wavuvi, waende wakaangalia kule nini kinachoendelea. Lakini sisi tuna equip ili waende mbali zaidi. Mimi nawapongeza kwamba tayari mnawafundisha kufanya diving. Alikuwa anatuambia profesa pale wafanya diving, kwa hiyo scuba diving sijui nini kwa ajili snorkeling na vitu kama vile ambao wanakuja watalii mnawafundisha, na nimeambiwa kwamba wakitoka hapo wanafanya kazi ya makampuni makubwa. Huo ni ujuzi tukomae nao. Kwa hiyo wanaweza kuwa tour guides kwenye marine tourism. Huo ni ujuzi. Tuendelee kuwajengea uwezo mkubwa zaidi katika maeneo haya. Lakini na kuvua wajifunze. Kwa hiyo wakitoka hapa wawe na wana vitu wakitoka tu hapa wanaweza wakasema, mimi bwana naenda kuanzisha uvuvi. Na pengine hata mechanical little bit of engineering, kama ni maboti haya yanatumia nani, wajue kidogo. Wengine wataenda kuvua kweli, kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu vyuo vikuu tunavyo hapa nchini vinatoa wahitimu kila mwaka. Tuchukue Sokoine kwa mfano, kila mwaka kinatema wahitimu, na nafasi zikitangazwa, simu hii haifai kabisa, hii haifai, mimi si mbunge, naomba nisaidie, naomba nisaidie niajiriwe, naomba nisaidie.
Hivyo basi kila sehemu ajira. Sasa tukienda na njia ile ile tutakuwa tunarudia kitu kile kile, tutarajia mambo tofauti. Hizi spin-off za vyuo vikuu, tukienda Manyara tunataka tuone ujuzi, na inaruhusiwa hiyo academic to main campus, huku ujuzi, na hatuwezi kudharau academic kabisa, kwa sababu bila hivyo tutabaki nyuma sana. Lakini kwenye ujuzi huku tukienda Tanga ujuzi, Lindi ujuzi, hatuwezi kwenda Lindi ni campus ya agriculture alafu ikawa tena kama Sokoine ile ile. Kwa tutaongeza tu idadi ya wahitimu ambao watamaliza, ambao watajaza soko la ajira, hatujabadilisha chochote. Kwa hiyo lazima tubadilishe, tuseme kama anakwenda Lindi, na tutakaa na vice chancellor na nyinyi ndio wataalamu, tuweke ujuzi gani ambao akimaliza pale degree yake, kama ambavyo nimesema nimeenda Northampton, wale wana leather technology, anamaliza degree yake, akimaliza degree yake anajua kila kitu kuhusu ngozi. Akifanya degree ya engineering inaitwa leather technology, Bachelor of Science Leather Technology. Akimaliza pale anajua kila kitu kuhusu ngozi. Wengine Bachelor of Arts fashion design. Kwa hiyo yeye akimaliza kutengeneza viatu vizuri vya kina mama, high heels, low heels, flat heels na nini, anajua. Na nimeambiwa wakimaliza wale kila mwaka wanapiganiwa, wanapata kazi. Kwa hiyo tujaribu hizi spin-off, tujaribu kwenda huko. Na tuna muda kwa sababu ujenzi unaanza, lakini hapa tayari mnao, tayari mko kwenye ujuzi, tutawasupport.